Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Na mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo nataka nikuletee update hii hapa inahusiana na moja kati ya watu ambao wanakubalika sana upande huu hapa wa Afrika Mashariki hususan Tanzania. Huyo si mwingine bali ni mama mzazi wa Kian. Hapa namzungumzia Amina Khalif au wife wa King Kiba mwenyewe, wife wa Ali Kiba. So mke wa Ali Kiba Amina Khalif ni kwamba amechukua nafasi na kuzungumza mambo mengi sana, ambapo kiukweli ni kwamba alikuwa akijibu maswali ambayo alikuwa anaulizwa na mashabiki wake. So kitu ambacho kimetokea ni kwamba Amina Khalif siku ya jana alichukua nafasi na kuingia katika ukurasa wake wa Instagram na akazungumza mambo mawili matatu akiwa anajadili na mashabiki. So kitu ambacho amezungumza ni kwamba aliwapa nafasi mashabiki wao wanamuuliza maswali na yeye akawa anayajibu on the spot. Yani nilikuwa namaanisha kwamba pale katika Insta story Amina Khalif siku ya jana alikuwa amewaruhusu mashabiki na watu ambao wanamfuatilia wamuulize maswali na yeye atakuwa anawajibu direct pale pale. So mimi pia katika kuwa karibu na nikaamua nikuletea update hii hapa ili ujue kwamba maana maswali mengi sana yaliyokuwa yameulizwa yalikuwa yana mantiki, yani yalikuwa na make sense. Kwa hiyo kuwa na mimi mpaka mwishoni mwa video hii ujue Amina Khalif aliulizwa maswali gani na nini alijibu kuhusiana na vitu ambavyo alikuwa anaulizwa. Swali la kwanza kabisa Amina Khalif aliulizwa kuhusiana na huyu hapa, watu wengi sana walikuwa hawana maswali, lakini huyu hapa aliuliza kwamba what are your thoughts about Tanzanian paparazzi talking about you and my brother Kiba? Yani huyu aliuliza kwa lugha ya Kiingereza kwamba una maono gani au una nini cha kuzungumza kuhusiana na mapaparazi wa Kitanzania wanaokuzungumzia wewe na kaka yetu Alikiba? Yeye Bi Amina akajibu kwa kusema kwamba I can't control what they always say. Yani anasema kwamba siwezi nika control vitu ambavyo wanazungumza. Hilo lilikuwa ni swali kuhusiana na watu ambao wanawafuatilia, yani wadaku wanawazungumzia katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti. Amina aliulizwa hivyo na mmoja kati ya mashabiki wake, akajibu kwamba yeye hawezi kucontrol kitu ambacho watu wanazungumza. Kwa hiyo wakizungumza vitu positive ni sawa, yeye hatojali, na wakizungumza vitu negative pia yeye hatojali. Swali la pili huyo hapa aliuliza, hakuuliza swali bali tu alisema kwamba mimi sina swali ila nakupenda tu mwaya. Yeye pia akajibu pale love you more. Mtu mwingine akaja akauliza hapa swali, how do you manage your life without caring about other people saying about you? Yani ni jinsi gani unaweza kuhimili maisha yako bila kujali watu wengine wanavyozungumza kuhusu wewe? Amina akajibu kwa kusema kwamba I just ignore, can't interfere their hobby. Yani amesema kwamba alivyoulizwa kwamba je, unaishi vipi bila kujali watu wanachozungumza kuhusu wewe, akasema kwamba kiukweli mimi napuuzia na siwezi kuwaingilia watu katika vitu ambavyo wanavipenda. Yani kama watu wanapenda kuwajadili, yeye hawezi kuwaingilia, kwa hiyo anachofanya anawapuuzia. So swali jingine ni kwamba kuna mtu hapa akaja akaandika kwamba kwa kweli mimi sina swali ila nakupenda sana kipenzi, yani Mungu akupe kila hitaji la moyo wako dada, nakupenda mno. Amina akajibu pale Amina, amin, love you too. Kuna mtu mwingine hapa akaja akaandika swali ambalo lilikuwa linahusiana na familia. Familia. Nadhani kama unakumbuka vizuri ni kwamba kipindi ambacho Alikiba anafunga ndoa na Amina, pia vile vile mdogo wake alifunga ndoa na Rui. Na sasa hapa kuna mtu hapa alikuja akaandika kwamba warudisheni Rui na Abdu pamoja jamani. Yeye akamtagi Rui pale ili asome ujumbe ule. Yani ni kwamba kuna mtu hapa alikuwa ana suggest au anapendekeza kwamba Amina angefanya maflekeche na Alikiba kwamba Rui, yani mdogo wake Alikiba, Abdul Kiba arudiane na mkewe kwa sababu inasemekana kwamba ndoa yao imeisha kuisha. Kwa hiyo yeye Amina hakujibu bali tu alitagi ule ujumbe umfikie mwenyewe muhusika Rui mwenyewe. So pia vile vile ni kwamba kuna mtu hapa akaja akaandika tu kwamba I simply adore you, yani maana yake nakupenda kupitiliza. Akaja akajibu tu thank you. And then kuna mtu tena akaja akaandika kwamba kitu gani unapenda sana katika maisha yako? Huyu ni shabiki hapa ameuliza hilo swali kwamba kitu gani unapenda sana katika maisha yako. Bi Amina, mke halali kabisa wa Ali Kiba, akaja akajibu pale peace.
and happiness, yani amani na furaha. Hicho ndo kitu ambacho yeye anakipenda sana. Mtu mwingine tena akaja akaandika, akauliza swali kwamba huyu jamaa pale alikuja akauliza kwamba huyu jamaa alikuwa kama anafanya masiara hivi, yani kwamba are you still in Dar? Twende kwa Fireboy kesho. Yeye akaja tu akaweka pale emoji kama anamshangaa hivi na vitu vingine kama hivyo. Kuna shabiki hapa akaja akaandika kwamba I always love you my shame, you are amazing and happy woman. Yeye akaja akajibu pale I appreciate, yani nashukuru sana. Mtu mwingine hapa akaja, watu wengi sana walikuwa tu wanaandika kwamba sina swali ila tu nakupenda sana, na yeye pia alikuwa anajibu kuwa nawapenda nyote, mnaonipenda Mungu awabariki. Kuna mtu akaja hapa akaandika swali kidogo hapa la kichokozi, kwa nini umekuwa bonge? Amina akajibu kwamba raha nyingi. Hivyo yani. Kuna mtu mwingine tena akaja akauliza sasa swali ambalo kidogo limeshtua watu wengi, akauliza kwamba huoni wivu mumeo akicheza stejini na wanawake wengine? Huyu ni shabiki hapa amekuja ameuliza swali kidogo hapo, unaweza ukasema la kifukunyuku kwamba huoni wivu mumeo akicheza na wanawake wengine stejini? Bi Amina mke wa Alikiba, yani hapa alikuwa wanaulizia kwamba je, yeye Bi Amina haoni wivu Alikiba akiwa anacheza na wanawake wengine katika stage? Yeye hapa Bi Amina akaja akajibu kwamba maamuzi yake. Hivyo ndivyo mambo yakaendelea. Kuna mtu hapa akaja akauliza kwamba do you still work out, yani je, bado unafanya mazoezi? Amina akajibu kwamba currently on off mode, yani kwa sasa hivi ni kwamba ameacha kidogo afanyi mazoezi. So hivyo ni vitu ambavyo watu wameuliza, na kuna swali jingine tena kidogo kama vile design, hili ndio lilikuwa swali la mwisho kabisa ambalo Amina Khalifu mke wa Alikiba amejibu. Kuna mtu hapa akaja akauliza kwamba kwa nini hauna matashtiti ya kuchachuka? Yani kwa nini hauna matashtiti ya kuchachuka? Hapa alichokuwa anamaanisha ni kwamba kwa nini Bi Amina yeye hana zile mbwembwe zile za wanawake wengine Instagram na nini, makashikashi yale ya kujibu watu kwenye kuchambana chambana huko mitandaoni. Kwa hiyo hapa amekuja akauliza kwa nini hauna matashtiti ya kuchachuka? Yeye Bi Amina akaja akajibu kwamba ili iweje. So hayo ndiyo maswali machache ambayo Bi Amina ameulizwa na mashabiki wake kupitia ukurasa wake wa Instagram, na alikuwa anayajibu pale pale. Kiukweli ni maswali fulani hivi yalikuwa ni mazuri kiukweli, na watu wengi sana wamefurahi kuona kwamba Bi Amina au mke wa Alikiba akiwa anazungumza mawili matatu, wamemfahamu kidogo, sababu unavyomuuliza mtu maswali ndivyo unavyopata nafasi ya kumfahamu. Kwa hiyo watu wameanza kumfahamu kidogo Alikiba, mke wa Alikiba au Mama Kian mwenyewe. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea, nikaona nikusogezee karibu. Tutakuzidi kukupa update zaidi kuhusiana na mastaa hawa na wengine kibao. Cha msingi ni kulike, comment maoni yako, unazungumziaje swala hilo, na pia vile vile je, kama wewe ungepata nafasi ya kumuuliza swali Mama Kian au mke wa Alikiba, ungemuuliza swali gani? Dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe ili upate update zaidi.